Story juu tulikuwa tumekuja leo kuongea hiyo story iishe.
Huyu dem anakaa aje?
Sijui nini.
Bwana, unanishika aje?
Hapana, si ati nakushika.
Udem oxygen.
Ah, ni nini?
Oxygen. Udem.
Tumesema tunataka kwenda, nataka kwenda kuongea na wewe. Hii story iishe leo.
Naacha ndakugonga sasa, ndakugonga.
Ni nini? Nini?
Wacha ujinga.
Oya, oya, oya.
Hapana.
I'm a doctor. I'm here to help you.
Okay, mambo vipi, mambo vipi wadau? Ni Oxygen Kenya ama Oxy. Thank you very much kwa wale watu ambao wanazidi kutupiga support pale kwa YouTube. Wale ambao wanafuatilia story ya Steve na Shiko. Okay, leo ndio ile siku ambao Steve alikubali atakutana na Shiko, na leo ndio ile siku Shiko alikuwa na request wakutana na Steve. So guys, leo ni ile siku nataka mzidi kuketi pale, just see what itaendelea, kwa sababu sijui Steve yuko vipi, lakini Shiko alikuwa amefume kidogo, so we just want to see itakuwaje. Mi kwangu ninatamani kuwa Steve calm down, Shiko pia calm down to solve this story iishe mara moja tu, itakuwa vipi? Mi ni wako nani tena, sisahau kusema Oxygen Kenya, na usisahau pale kusubscribe. Thank you very much. So twende pamoja.
From Neverland, usually hanging out with Peter Pan. And when we're bored, we play in the woods, always on the run.
What's good today?
So this is the place. Mimi ndo nimetangulia pale, nimewapinia location. So they know the place, I think. Nimewaonyesha place niko. So wakija then tunaongojea what sasa, sijui Steve ndo atatangulia ama ni Shiko, but mwenye atafika. Ah, poa. Let's wait for them. Okay, I guess ule ni Shiko anakuja. Yeah, she's the one. Shiko ndiye anakaa. Kamejaa. Ngoja amsaidie. Sasa Shiko,
Sasa
naona ume keep time.
yeah.
Oh. Saa I thought hata nani atatangulia, but sasa kama umefika si ni poa. Na bado umejam kutoka hiyo siku?
Inabidi mtu ajam.
Jam nini? So wacha tungojee tuone Steve kama anakuja, lakini ananiambia anakam. So usiwe na wasiwasi. Ah, okay, sawa, acha tungojee afike ndio tujue inakuwaje. Imekuwaje?
Bado hajakubali kuniongeleshea.
Eh, oya pole.
Ako tu hivyo.
But as far as alikubali kushika simu, mambo itakuwa poa. Mi I hope mambo iko fiti.
Na hope pia.
Eh, manze. Okay, usijali, ni mi I think mambo itakuwa fiti. Everything will be okay. So I see like ndio ule anakam. Si ndio anakuja. So usijali, mpenzi wako ndio huyo. Sasa hata usmile.
Sasa mbona nismile?
Sawa sawa basi. Okay, wacha afike.
Ye mwenyewe hajakuwa akiniongeleshea. Alafu nimwonyeshe meno.
Na sasa unajua sio ndio mwenye makosa.
Si? Ah, tutakuja tu kujua.
Wewe ndio mwenye makosa hata nakwambia, lakini si, leo tumekuja kusolve. Utakuja kujua aje ni wewe ndio mwenye makosa.
Haina shida, nitavumilia.
Lakini sasa makosa yako bado unaichukulia. Acha ndio hata amefika. Steve, Steve, karibu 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 Steve. Poa sana. Eh, manze, wewe salamia mbebi hivyo.
Eh,
Eh?
si.
So Steve manze, hata ungesalamia mama vipoa at least bana. Unajua amepiga simu, amesema umuongeleshi.
Ah, niko sawa bro.
Eh?
Niko sawa.
Ah, uko sawa bro nani? Eh, sawa. So Kenya iko bro, mimi sikuwa na namba yako na namba yenye tulipata ilikuwa first of all ilikuwa ya your be. So what we did, be wako ndiye alitupigia. Kutupigia akatuambia manzee umuongeleshi. So tuka meet na yeye, kumeet na yeye sasa alikuja la Sunday. So tukakutana na yeye. So hiyo ndio time tulikupigia, then ulikuwa uko busy unge manage kufika.
So then ukatuambia siku ya kufika. Na thank you kwa kukuja. At least wewe unaonekana mwanaume mfiti mwenye anajali. Anaona kama unapenda hii ndoa. Kama ungekuwa unajali, sidhani kama ungefika. Na pia kama udem angekuwa anajali hii relationship yenyu, sidhani kama angekuja. Sasa unaona yeye kwanza amekuja, amekuwa huku, sasa sijajua amekuaje. So Stivo manze, huyu dem amekaa anataka mrudiane, hizo mambo iko fiti ama aje?
Tunarudiana kiaje? Tunarudiana.
Watu huongea, Steve.
Stivo anataka tuongee mambo tujue. Sasa nataka uongeleshe mambo ama aje?
Sasa tunaongelea nini? Unajua kuna vitu.
Watu huongea.
After all venye ulifanya na venye nilikuwa nimekutambua, nimekuaminia.
Sasa huwezi sema hivyo. Juu hata hujajua kama ni ukweli, umeenda hujaenda huko Nyeri ukajua kama ni ukweli ama ni uongo. Hmm? Tena wewe inaonyeshana kuwa hauniamini mimi mwenyewe.
Yes.
Kwenda kutafuta wasee ati ukuje wanipigie simu waniulize jamaa wangu ni mgani. Ulikuwa unataka kunionyesha aje? Seriously?
Hata huyu msee hata aliniokolea sana juu.
We mbona huku kata?
Singewahi jua kama unaona
We mbona huku kataa?
sasa nikataa na mimi nilikuwa naenda. Sasa nikuniita, si nikuniita mlikuwa mnaniita.
Ke
Mimi nilikuwa shughuli zangu.
Okay, ilikuwa hivi. Huyu jamaa hakutuita tumfanye. Sisi alikuwa anatembea. Sasa sisi ndio tukamuita, tukamuuliza kwa sababu kazi yetu ni kuuliza tu maswali.
Oh.
angekuwa ananipenda hivyo anasema ananipenda na ananiaminia sana. Mi mtu hawezi kuja mahali ati aniite kuja hapa alafu anataka kufanya hivi. Ungekataa wangekufanyia nini? Nothing. Lakini juu huwa yani uniamini ndo maana ungekataa, hakuna kitu angekufanyia.
Ah, mama, mimi ni mwanaume.
Si lazima ungeenda.
Oh, kwani ulisikia vibaya after kujulikana venye ulikuwa unafanya? Kwani ulikuwa unanicheat?
Unajuaje kama ilikuwanga ukweli? Eh? Maybe I was joking. Na hata hiyo ya kukasirika ndo ilibidi hata nitoe jina mahali.
Joking. Joking.
Hmm?
Wewe si mtu wa kuaminika, Shiko. Venye nilikuwa nimekuaminia. Na ndio nilikuwa nasema sasa nitakuwa kwa bibi yangu. Na hii sasa ndio tabia umekuwa nao.
Mimi hakuna kitu unaniambia.
Oh, sawa.
Ala, sasa ukweli sasa wewe tujakuja kufight. Niko hapa nani Shiko. Tujakuja vita. Tumekuja kusolve issues. Unasikia?
Naelewa, lakini hata kama ni kusolve bado hiyo kitu inasinya sana.
Eh?
Unajielewa kweli? Unajisikiza wewe tabia zenye unaongea wewe? Maneno yako.
Unajua ungekuja uniambie Shiko hivi na hivi, kweli hivyo umesema ni ukweli. Kutoka hiyo siku kama huko umeamua kufanya hiyo kitu, ungewahi nipigia. Ushawahi nipigia tangu hiyo siku?
Na singekupigia juu ulinijamisha.
Hujai nipigia. Mbona ungenipigia kwanza ukuje ujue ukweli kwenye iko? Eh?
Juu sikuwa naamini kama unaweza fanya kitu kama hiyo.
Mtu kama lazima ungekuja ujue ukweli kwenye iko, ama ni ukweli ama ni jokes tu nilikuwa na joke. Oh, obvious you know.
Tunaweza joke na kitu kama hiyo. Hiyo ni kitu ya kujoke.
You know, lazima ningekasirika cause umekuja umechukua mtu from nowhere ati kuja nikuuliza maswali kuhusu relationship yako. Wewe kama ungekuwa unaamini hiyo relationship yako, hakuna vile ungekubali uitwe na mtu alafu kuja uniambie. Eh?
Kwa hivyo sasa tungekaa naye bado wewe ukinicheat tu.
Unajuaje kama nilikuwa na kucheat?
Lakini zuliita Deno.
Zulita Deno.
Deno mwenyewe unaweza hata wewe kuna vile unaweza kuja upigiwe simu uulize jina, ujibu tu hivyo kwanza kujiuliza.
Tulikuuliza mara ngapi? Uliulizwa kwa mara ngapi?
Kwanza ni kujiuliza ati huyu dem mbona aseme nipigiwe simu. So hakuna vile mimi mwenyewe ningetoa jina from nowhere cause naona hii ni kitu ya ujinga unanifanyisha. Kusema ati nipigiwe simu uulizwe majina jina ya
Kwani ulikuwa unajua ni mimi nilikuwa napiga? Sio ujinga, wewe uko na ujinga wewe.
kama ni vile obvious hii namba ni mgeni. Mbona mtu mgeni aniuliza maswali? Mbona ningemwambia ukweli?
Lakini sasa si mtu akikuuliza mpenzi wako unamwambia.
Good.
Mbona nimwambie?
Kwa hivyo so
Tukijuana na wewe walikuanga hapo, ndo niwaambie wewe ndo mpenzi wangu.
ujielewi wewe.
Mbona sijielewi?
Wewe utabidi tu nirudishe mimi vitu zangu. Ama hata naweza kuachia bado niende nianze life nyingine. Tujue sasa wewe umekuwa kitu kingine.
Ulisikia wapi?
Okay. Penye imefika.
Hehehe. Hakuna kitu kama hiyo, acha nikwambie. Bie, hiyo kugoja utaendelea kugoja. Hakuna kitu tunarudisha. Tulikuwa tumekuja hapa kwa sababu ya kusolve. So hiyo story yako ya kusema vitu zangu nirudishie, siyatambui hata kidogo.
Sasa umeanza kunirushia mdomo.
Sasa nakurudishia mdomo.
Ah, umeanza kunirushia mdomo.
Nani amekurudishia? Kulingana na vile unaongea, itabidi hata mimi ni kuwa mkali. Ya?
Kwa hivyo sasa hata sasa ushapata kiburi sasa hivi.
Kiburi.
After kujulikana venye ulikuwa unafanya. Sasa ushapata kiburi wewe.
Wewe ulikuja nyumbani kujua ukweli.
Nilikuwa nakuja, nilikuwa nishajua ukweli. Kama huyu msali niokolee huyu.
Juu ya kutaja jina haimaanishi ati ni makosa. Lazima ungekuja kwanza kwanza ungekuja kwanza utafute huyo Deno mwenye alitaja, ungekuja kwanza ujue ni Deno mgani.
Hiyo ni jina, hiyo ni jina. Na kama Kama ni mwanaume, siwezi shinda kutafuta mwanaume.
Lazima ungekuja kwa sababu kwa kufightia love yako. So that means inaonyeshana hakuna vile ulikuwa una nini unanipenda.
So, in short,
Kwanza ungekuja kupigania hiyo love, kwanza ujue huyu Deno mwenye ametajwa ni nani. Hmm? Naweza taja nitaja mtu fulani na ikuwe ni mtu related na mimi. Yet wewe hukushughulikia.
Okso, uliuliza huyo aje? Ulimuuliza ndugu yako ama ulimuuliza mabeshte yako ama so ulimuuliza bebe wako ni nani?
Eh, bibi wake.
Walisi sikusikia.
Hatu kusikia. Ulikuwa hapana, wewe ni mkoro.
Walisi sikusikia vizuri.
Huyu demu huyu. Huyu ni mkoro huyu.
Hehehehe. Wacha kunipoint.
Huyu.
Eh. Hebu acha kunipoint. He?
Eh.
Hapo utapigwa bro. Manze tumekuja kusolve vitu, tumekuja kusolve bana.
Eh, juu tumekuja kusolve, mbona ushinde hapo ukinipointia? Kama mbaya mbaya.
Oh, na sasa ndio ulikuwa unataka kuwa bibi yangu wewe.
Mama yangu.
Mi nishai kufanyia, sijai hata kushautia tangu tujue, tangu tujuane na wewe hatujai.
Ni wewe kweli wewe. Yaani umebadilika hivyo vyote.
Eh, juu nimekasirika na hutaki kujua mbona nimekasirika, kunisingizia maneno ambayo siko haiko sure.
Wewe Okso, tulikuwa tumekuja kurushiana maneno ama nini? Hapa tulikuwa tumekuja kusolve Juu demu huyu.
Cheki hii mambo tumekuja kusolve maneno. Sasa buda, we fanya hivi.
Achana naye.
We ni kitu kuja useme decision yako, we ulikuwa unatakaje? Wacha tu okay, sasa hii mmeongea wote.
Huyu si ndiye ameniita huyu. Kama mngeniita mimi nilikuwa na shughuli zangu.
Haya, okay, hata na ukakuja.
Mlikuwa mnanitesa nifanye nini?
Sasa pia ulikam. Sio tufanyaje? Nataka nisikie kutoka kwako. Wewe unatakaje buda?
Ami mimi acha tu aendelee na life yake na mimi niko na life yangu.
Zi hapana, kenye iko sisi ndio tumefanya makosa, sisi watu wa kukuita na kukuinterview, kukuuliza hizi maneno. So what I just want to you guys to do, these ladies ako in pain. Yes, pia uko in pain, but tunataka to solve. Hakuna kosa yenye hainanga solution.
Kwani unadai huyu demu pia wewe?
Sasa hii imetokea wapi?
Ah, kwani
Kwanza story yenye umeanza ananidai kama
Imetokea wapi? Imetokea wapi msee?
ama mlikuwa mmepanga venye mtakuja kusema
nani? Yeye amenijua after
Ah, zi
juu
mi kumpigia simu.
fanya.
inaonekana pia bado kwa hii side ya huyu msee.
Eh, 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 eh.
Ongoja, ongoja bro.
Ama una demu wewe. Wewe ushajipata kitu kama huyu demu yako akaweza kucheat unaweza feel aje wewe?
Bro, bro ni uchungu. Ni uchungu. Na unajua bro, nilikuongelesha kwa simu, tukakwambia, nikakwambia vifiti. We kama tuongee mambo. Ulikuwa umekataa yes. Check, najua uko in pain bro. Au can we, au okay, tunaweza saidianaje? Hiyo ndio kitu nataka tujue. Sisi ni wanaume, mimi na wewe ni mwanaume. Huyu mdemu anakupenda, mimi simjui. Ingekuwa nikaa niko na heshima.
Demu ananipenda anaweza kuwa akinirushia mdomo hivi. Mtu ana heshima hata sasa hii ana heshima.
Ni juu nimekasirika, Steve.
Oh, ukikasirika sasa.
Juu bado mi sijaelewa mbona ulikubali kuitwa na mtu mwenye hujui akuulize maswali za relationship yako, yet hata tukijuana hawakuwa hapo.
Wewe kwako alifanya vibaya but kwangu mimi alifanya poa.
Hmm?
Juu alinisaidia kitu sikuwa najua. Venye mimi nilikuwa nimekuaminia wewe na venye nilikuwa nakujua.
Hehehe. Mi hata kushinda ukiniambia tu ulikuwa umeniaminia sijui nini nini nini. We obvious ulinikosea by the time uliitanga nani Oxygen akuja aniulize maswali.
Huyu dem cheki dem.
Mimi anajuanga, alijua watu wenye tulijuliana na wewe, hajui. Eh? Na uko hapa kusema sijui unataka kuonyeshana vile umejam juu ya ati nilitaja somebody sijui nini. Mbona hukufuatilia ujue ukweli kwenye ilikuanga? Eh?
Ukweli gani?
Leo ndo unataka kujionyesha sijui nini.
Ah ah, ukweli gani?
Ungekuja kwanza ujue huyo Deno ako wapi.
Kwani kuna ukweli ulikuwa?
Hukuja. Eh? Hujanipigia tangu hiyo siku, hujainipigia simu ama kuniuliza swali. Though, so ulikuwa ulitosheleka na vile nani Oxygen alikwambia vile mliongeanga na wao ndo ulikuanga yani ukasikia yani uko
Kwa hivyo sasa ndio unarusha rusha hivi mdomo juu sasa hii umepata kamwili, sasa umekuwa smart, sasa umejua kujibondoa sasa umeanza sasa kutafuta wanaume sasa ndio sasa umeanza kuringa huko.
Hehehehe. Hehehehe. Utaniambia hivyo kwanza, sikumbuka kwanza kama ungekuwa yani uko so concerned na vile ati umeumwa sana, kwanza ungenifuatilia. Hujai Oxygen, wacha nikwambie, hiyo siku kutoka hiyo Sunday hajai nipigia simu, amekuwa tu ameninyamazia. Nikimtext kwanza tuongee na yeye anani blue tick. Surely nafaa kukuja hapa ati ninyenyeke ama nicheke na yeye kumwonyesha yani
Lakini tumekuja kusolve issue hapa.
hey, nafaa kuwa eh?
Ah, Unafaa kuwa Al-Shabaab juu hii vita yako juu unakaa unapenda vita sana.
Ona, tumekuja hapa kusolve maneno.
Kusolve nini? Kwanza wewe hata ndo uliharibu hii maneno wewe hapa.
Nilikwambia.
Eh? Eh?
Sasa nilikwambia okay. Huyu sasa ndio alikuwa ananiambia okay.
Eh, manzi wachaneni.
Nini? Hakuna kitu kama hiyo. Sijui unaongea nini kuhusu
Ah, kaeni na yeye.
Eh?
nini?
Sasa unafuata nani?
Eh?
Unafuata nani?
We.
Tu lazima tuongee.
Unafuata nani?
Si umesikia si uende tulipigiwa tu nini tu solve, eh?
Unaniamsha mtego? Unaniamsha mtego?
Tuwafuate. We wacha ujinga bwana.
Tulipigiwa nini tu solve?
So what?
Eh? Ni nini?
Ude.
Tumesema tunataka kwenda, nataka kwenda tuongee na wewe.
Toka.
Hii story iishe leo.
Na acha nitakugonga sasa, nitakugonga.
Ni nini? Nini?
Wacha ujinga.
Oya, oya, oya.
Hapana.
Nitakugonga.
Oya. Wah, noma sana nakwambia. Imekuwa moto. Mimi nakwambia mimi nimeshindwa. This imekuwa mbaya sana, msichana wa Nyeri, mbaya moto. Sasa Stivo naye hataki. Stivo sijui ni mwanaume huyu dem amemkalia chapo, lakini sijui. But sijui kama kutakuwa na neno lingine. Mimi nimemwambia kama hawawezi, kama watataka tusolve tena, mimi itabidi niite security manzi. Ama tujue itakuwaje kwa sababu imekuwa moto. Mimi nimeshindwa kusolve. Nao wamepigana wameenda. Tafanyaje? But kama kutakuwa na part nyingine watataka niwaongelelee, well and good. Tutakutana tena. Thank you. Don't forget to subscribe. Na kama uko na issue, contact me. Teka namba yangu pale ama weka kwa comment section. Tutakuja huko kwenye kusafisha rada. Thank you.
I'm a doctor. I'm here to help you.